Ilitokea, ilikuwa tarehe 9 kwenye mida kama ya saa 2:30 kwenda 3. Mimi nilitoka kazini, katika kufika nyumbani nikakuta mke wangu hayupo nyumbani. Kwa hiyo ikabidi mimi nikasema huyu, kwa sababu mara nyingi huwa mchana akishamaliza kula huwa anatoka matembezi. Nikasema ngoja nitoke niende nikamwangalie alikokwenda kwenye matembezi. Kwenda kwenda nikamkuta sehemu amekaa na mtu ambaye inasemekana ni wifi yake. Kwa hiyo mimi alivyoniona tu akanyanyuka akaja kunilaki pale pale, akanambia, bwana, nimekaa pale na wifi yangu, je, unaweza kukaa na sisi? Nikamwambia hapana, mimi sasa hivi naenda kukaa pembeni na wanaume wenzangu, nyinyi kama mnaendelea hapo endeleeni. Ehe. Sasa kilichokuja kutokea baadaye, muda sio muda, mimi nimekaa na jamaa zangu, naona anakuja wifi mtu ananiambia, bwana, sasa hapa tulishakaa muda mrefu, mi bwana, fedha ninayo, nataka tu ondoke na wifi yangu, nataka tuende sehemu tuendeleze kinywaji. Mimi nikamwambia mbona yeye namfahamu.
Wewe unamjua lakini wifi yake.
Mimi nikamwambiaje, sasa hizi mbona ni usiku, mnataka muondoke muende wapi? Yeye akasema, mimi kwa kweli naona hapa tukiagiza pombe hatupewi, kwa hiyo nataka tutoke tuende sehemu tukaendelee na kinywaji. Mimi nikamwambiaje, lakini sasa hivi muda sio mzuri. Muda sio muda. Mimi nikasema ngoja niangalie hawa watu, je, wapo? Kutoka nakuta wote wamesha toweka. Mimi nikasema kama hao wameshaondoka, ngoja mimi niendelee maongezi kidogo alafu niende zangu nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli nilikaa pale muda mfupi tu nikatoka nikaenda nyumbani.
Usiku au ilikuwa mchana?
Ilishakuwa ni usiku kama tunaelekea saa 3, 3:03 kuelekea 3:30. Fika nyumbani nikaoga, nikaandaa chakula, nikala, nikalala. Kwa hiyo kwenye muda wa saa 9 nikaamka kuangalia kitandani simuoni. Kwa kweli nikaona huyu ina maana huko walikokwenda hizi pombe labda zimemtia, basi atakuwa ameamua labda kulala na wifi yake. Nikalala kwa kweli mpaka asubuhi. Kuamka asubuhi nikanawa, nikasema ngoja huyu mtu kwa vile akurudi niende nikaangalie na kwa yule mtu alikokwenda kulala na wifi yake. Kufika gonga, nikaingia ndani. Kuingia nikakuta watoto nje wanacheza. Nikawauliza wale watoto, mama yuko ndani? Akasema mbona katoka na wenzake, wamesema wanaenda kuzimua pombe. Basi nikasema ngoja basi niwe na shughuli zangu zingine ndogo ndogo nisu. Kwa vyote atarudi. Basi nikatoka nikaenda sehemu kulikuwa na shughuli fulani nikaenda kukifanya. Muda wa saa 5 kuelekea saa 6 nikaona kuna mzee mmoja jirani yangu anakuja na nikimbilia. Kunifikia tu akaniuliza, vipi, una taarifa zozote? Nikamwambia taarifa za kuhusu nini? Akasema taarifa zilizopo hapa, kimbia nenda sehemu fulani, kuna karibu na shule ya Gome Secondary School, utaona watu wamejaa. Nimeona kama kuna kitu kiko pale kinakuhusu, uende ukaone. Kwa hiyo nikatoka pale nikakimbia.
Hapo hujajua chochote.
Hapo sijaelewa chochote. Nakaribia eneo la shule hivi, naona watu kikundi cha vijana kama sita wanakuja wananifuata. Kwa kweli nilichokifanya nikasimama. Kusimama wale vijana wakaja wakanikaribia, kunifikia wakanishika. Wakasema, bwana, tunakuomba ukaze roho, mkeo keshafariki. Nikamwambia kwani kuna tatizo gani? Wakasema we twende. Wakanishikilia mpaka nikaenda nikakuta mwili ulipolala. Kwenda kuangalia kwa kweli nikakuta sehemu zote za masikio anatoka damu, macho yametobolewa, sehemu za asili wamemsokomeza miti. Basi kwa kweli yani nikaanza kulia kidogo, ndio watu wakanishika. Huyu bwana mdogo alikuwa naye keshafika pale, ndio akanishika akasema, naomba uwe mvumilivu, twende sehemu kwanza ukakae utulie kwanza. Basi tulitulia pale kitu kama dakika 20, muda sio muda akaja mkuu wa kituo. Kufika pale akanipa pole, akasema muende kituo cha polisi, kuna maelekezo itabidi upewe kule. Kwa hiyo nikatoka pale moja kwa moja tukaenda kituoni. Tena nikatolea maelezo jinsi ilivyokuwa mpaka mara ya mwisho nilichokuwa nakifahamu. Basi muda sio muda kweli nikaona gari imekuja na askari wengi, imeshapakia maiti kila kitu. Kwa tukatoka, nikapandishwa juu ya gari, tukaondoka kwenda Mwananyamala. Kwa kweli nilijaribu kumuhoji yeye, akasema oh, mimi niliona bado ni mapema nikamwachia, na kuna wanaume tulikuwa nao ambao ndio walikuwa wanatununulia bia. Kwa hiyo mimi niliona hao wanatosha watamfikisha. Mimi wakati huo ishakuwa ni usiku, nikaona kuweza kumsindikiza nilishindwa. Kwa hiyo wanaume wawili wakisaidiana na sungusungu ndio waliomsindikiza.
Ila ni wifi yake ambayo ulikuwa ukimfahamu vizuri.
Nilikuwa namfahamu, lakini sasa ni hao mawifi tu, rafiki wa kujua kwamba huyu anaishi na kakaangu wa mkoa mmoja.
Ah, kabila moja.
Kabila moja. Mpaka leo ndio ameshikiliwa, na siku yote tulipomfikisha tu wakaamua wakasema, bwana, hatumlaze hapa, tunampeleka kwenye faili wapi? Wazo. Mahakamani mpaka leo haijafika. Na sisi tumejaribu kuendelea, yani toka tulipompeleka, yani tuseme kwa sababu kulikuwa na mahojiano ambayo walitegemea wamuhoji. Mahojiano peke yake yamechukua karibu wiki, hawajamuhoji. Ndio ikabidi yule DC akatupigia simu kwamba jamani, leo ndo tunamhoji, kwa hiyo kesho kutwa yake mje.
Kweli kesho kutwa yake tulienda na huyu bwana mdogo. Tulipofika pale tukaongea na mwenyewe nani DC, akasema bwana, tumemhoji lakini yeye ametutajia kwamba pale kwenye baa ya Songa Mbele watu ambao walikuwa wanamsumbua sumbua wakati tunakunywa pombe pamoja na nani, walikuwepo jamaa vijana wawili wa jikoni ambao ni wajomba zake na mwenye baa. Hao ndio na ndio waliomsindikiza.
Na wenyewe walishachukuliwa au vijana wa jikoni?
Nani huyo? Hao vijana mpaka sasa hivi walishakimbia. Bado mpaka sasa hivi iko polisi, lakini sasa yule mpelelezi alikuwa hapa katikati ametuambia kwamba wanafanya mpango wampe mzamana, kwamba wanasema si tutaendelea kumweka, kwamba tutaendelea kumweka hapa kipolisi kutokana na maelezo aliyotupa, tunaona tumpe mzamana atoke. Lakini mimi ndio nikamwambia kama akikimbia, kwa sababu huyo mtu alikuwa ameshatoroka.
Hali niliyomkuta nayo marehemu ambaye ni shemeji yangu, nilikuta akiwa ametobolewa macho na amevunjwa miguu na masikioni panatoka damu na sehemu za siri wameshindilia mti ambao tuseme labda una unene kama sijui niseme saizi ya mguu, ambapo kiasi kwamba mimi nilichanganikiwa nikataka kudondoka chini, lakini baadaye nikapata akili kwa sababu watu walikuwa wameshaja ajabu kama watu watano sita, ikabidi wakasema hebu tukimbie tutafute mtu ambaye ni mwanamke kama yeye tuombe nguo, kwa sababu alikuwa yuko, ambapo kiasi kwamba hata nguo aliyokuwa ametembea nayo siku hiyo walikuwa wameivua, ambapo alikuwa amebaki na sindilia tu kwa sababu alikuwa amevaa dela ambalo lilikuwa ni rangi nyeusi. Basi ikabidi nikakimbia barabarani, kuna mama alikuwa anapita, nikamkamata, yani kama ninamkaba, nikamnyang'anya nguo, ananiambia unapeleka wapi nguo yangu wewe, vipi, mbona wewe baba fulani? Nikamwambia hapana, naomba hii nguo, afu wewe njoo hapa uje uangalie ni kitu gani ambacho naenda kukifanya. Ndio nikaenda kumfunika yule mama.
Na sisi tumejaribu kuendelea, yani toka tulipompeleka, yani tuseme kwa sababu kulikuwa na mahojiano ambayo walitegemea wamhoji. Mahojiano peke yake yamechukua karibu wiki hawajamhoji. Ndio ikabidi yule DC akatupigia simu kwamba jamani, leo ndo tunamhoji, kwa hiyo kesho kutwa yake mje. Kweli kesho kutwa yake tulienda na huyu bwana mdogo. Tulipofika pale tukaongea na mwenyewe nani DC, akasema bwana, tumemhoji lakini yeye ametutajia kwamba pale kwenye baa ya Songa Mbele watu ambao walikuwa wanamsumbua sumbua wakati tunakunywa pombe pamoja na nani, walikuwepo jamaa vijana wawili wa jikoni ambao ni wajomba zake na mwenye baa. Hao ndio na ndio waliomsindikiza.
Na wenyewe walishachukuliwa au vijana wa jikoni?
Nani huyo? Hao vijana mpaka sasa hivi walishakimbia. Bado mpaka sasa hivi iko polisi, lakini sasa yule mpelelezi alikuwa hapa katikati ametuambia kwamba wanafanya mpango wampe mzamana, kwamba wanasema si tutaendelea kumweka, kwamba tutaendelea kumweka hapa kipolisi kutokana na maelezo aliyotupa, tunaona tumpe mzamana atoke. Lakini mimi ndio nikamwambia fulani, nikaenda ukifanya muda wa saa 5 kuelekea saa 6 nikaona kuna mzee mmoja jirani yangu anakuja ananikimbilia. Kunifikia tu akaniuliza, vipi, kuna taarifa zozote? Nikamwambia taarifa za kuhusu nini? Akasema taarifa zilizopo hapa, kimbia nenda sehemu fulani, kuna karibu na shule ya Gome Secondary School, utaona watu wamejaa. Nimeona kama kuna kitu kiko pale kinakuhusu, uende ukaone. Kwa hiyo nikatoka pale nikakimbia.
Hapo hujajua chochote.
Hapo sijaelewa chochote. Nakaribia eneo la shule hivi, naona watu kikundi cha vijana kama sita wanakuja wananifuata. Kwa kweli nilichokifanya nikasimama. Kusimama wale vijana wakaja wakanikaribia, kunifikia wakanishika. Wakasema bwana, tunakuomba ukaze roho, mkeo keshafariki. Nikamwambia kwani kuna tatizo gani? Wakasema we twende. Wakanishikilia mpaka nikaenda nikakuta mwili ulipolala. Kwenda kuangalia, kwa kweli nikakuta sehemu zote za masikio anatoka damu, macho yametobolewa, sehemu za asili wamemsokomeza miti. Basi kwa kweli yani nikaanza kulia kidogo, ndio watu wakanishika. Huyu bwana mdogo alikuwa naye keshafika pale, ndio akanishika akasema, naomba uwe mvumilivu, twende sehemu kwanza ukakae utulie kwanza. Basi tulitulia, kiagiza pombe atupewe, kwa hiyo nataka tutoke twende sehemu tukaendelee na kinywaji. Mimi nikamwambiaje, lakini sasa hivi muda sio mzuri, muda sio muda. Mimi nikasema ngoja niangalie hawa watu, je, wapo? Kutoka nakuta wote wamesha toweka. Mimi nikasema kama hao wameshaondoka, ngoja mimi niendelee maongezi kidogo alafu niende zangu nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli nilikaa pale muda mfupi tu, nikatoka nikaenda nyumbani.
Usiku au ilikuwa mchana?
Ilishakuwa ni usiku kama tunaelekea saa 3, 3 kuelekea 3:30. Fika nyumbani nikaoga, nikaandaa chakula, nikala, nikalala. Kwa hiyo kwenye muda wa saa 9 nikaamka kuangalia kitandani simuoni. Kwa kweli nikaona huyu ina maana huko walikokwenda hizi pombe labda zimemtia, basi atakuwa ameamua labda kulala na wifi yake. Nikalala kwa kweli mpaka asubuhi. Kuamka asubuhi nikanawa, nikasema ngoja huyu mtu kwa vile akurudi niende nikaangalie na kwa yule mtu alikokwenda kulala na wifi yake.
Kufika gonga, nikaingia ndani. Kuingia nikakuta watoto nje wanacheza. Nikawauliza wale watoto, mama yuko ndani? Akasema mbona katoka na wenzake, wamesema wanaenda kuzimua pombe. Basi nikasema ngoja basi niwe na shughuli zangu zingine ndogo ndogo nisu. Kwa vyote atarudi. Basi nikatoka nikaenda sehemu kulikuwa na shughuli pale kitu kama dakika 20, muda sio muda akaja mkuu wa kituo. Kufika pale akanipa pole, akasema muende kituo cha polisi, kuna maelekezo itabidi upewe kule. Kwa hiyo nikatoka pale moja kwa moja tukaenda kituoni. Tena nikatolea maelezo jinsi ilivyokuwa mpaka mara ya mwisho nilichokuwa nakifahamu. Basi muda sio muda kweli nikaona gari imekuja na askari wengi, umeshapakia maiti kila kitu. Kwa tukatoka nikapandishwa juu ya gari tukaondoka kwenda Mwananyamala. Kwa kweli nilijaribu kumuhoji yeye, akasema oh, mimi niliona bado ni mapema nikamwachia, na kuna wanaume tulikuwa nao ambao ndio walikuwa wanatununulia bia. Kwa hiyo mimi niliona hao wanatosha watamfikisha. Mimi wakati huo ishakuwa ni usiku, nikaona kuweza kumsindikiza nilishindwa. Kwa hiyo wanaume wawili wakisaidiana na sungusungu ndio waliomsindikiza.
Ila ni wifi yake ambayo ulikuwa ukimfahamu vizuri.
Nilikuwa namfahamu, lakini sasa ni hao mawifi tu, rafiki wa kujua kwamba huyu anaishi na kakaangu wa mkoa mmoja.
Ah, kabila moja.
Kabila moja. Mpaka leo ndio ameshikiliwa, na siku yote tulipomfikisha tu wakaamua wakasema bwana hatumlaze hapa, tunampeleka kwenye faili wapi? Wazo. Mahakamani mpaka leo haijafika. Ilitokea ilikuwa tarehe 9 kwenye mida kama ya saa 2:30 kwenda 3. Mimi nilitoka kazini, katika kufika nyumbani nikakuta mke wangu hayupo nyumbani. Kwa hiyo ikabidi mimi nikasema huyu, kwa sababu mara nyingi huwa mchana akishamaliza kula huwa anatoka matembezi. Nikasema ngoja nitoke niende nikamwangalie alikokwenda kwenye matembezi. Kwenda kwenda nikamkuta sehemu amekaa na mtu ambaye inasemekana ni wifi yake. Kwa hiyo mimi alivyoniona tu akanyanyuka akaja kunilaki pale pale, akanambia bwana, nimekaa pale na wifi yangu, je, unaweza kukaa na sisi? Nikamwambia hapana, mimi sasa hivi naenda kukaa pembeni na wanaume wenzangu, nyinyi kama mnaendelea hapo endeleeni. Sasa kilichokuja kutokea baadaye, muda sio muda, mimi nimekaa na jamaa zangu, naona anakuja wifi mtu ananiambia bwana, sasa hapa tulishakaa muda mrefu, mi bwana fedha ninayo, nataka tu ondoke na wifi yangu, nataka tuende sehemu tuendeleze kinywaji. Mimi nikamwambia mbona yeye namfahamu.
Wewe unamjua lakini wifi yake.
Mimi nikamwambiaje, sasa hizi mbona ni usiku, mnataka muondoke muende wapi? Yeye akasema mimi kwa kweli naona hapa